Bana, imevuja hii. Kama ujuavyo, dunia haina siri. Baadhi ya watu wanaamini kwamba hii ni hirizi ambayo Zuchu amekuwa akitembea nayo kwenye show zake. Kwa ninyi ambao mmekuwa mnafuatilia hasa hizi festival, kuna vitu vingi ambavyo mmekuwa mnamwona navyo Zuchu. Sasa hili tutaliweka wazi hapa pa Hot Chamber na tutafahamu kama kweli ni mambo za kishirikina, basi sawa, tutaliweka wazi, lakini kama ni mambo za kirembo zaidi pia tutaliweka wazi, kwa sababu hii kitu ina side mbili. Watu wanazungumza hivi, wengine wanazungumza vile, but I know that pia kama nilivyokujuza, kama wewe ni moja kati ya wahudhuriaji wazuri kwenye hizi Wasafi Festival, utakuwa unamwona sana Zuchu na hili jambo kwenye mguu wake pale bana. Unajua kwenye haya maisha yetu ya Kitanzania, especially Afrika huku, kuna imani zipo nyingi nyingi sana. Sio kila unayemuona yupo na hizi mambo za kishirikina, hirizi hizi bana, anaroga. Mwingine ndo hivyo tunaambiwa anajikinga, mwingine anafanya vile. Lakini nimependa kile ambacho moja kati ya fans ameandika hapa. Huyu ni shabiki kindakindaki sana wa Zuchu. Jamani, nimekuwa naona anauliza pia kwa nini wasanii huwa sio watu wa kuchagua upande mmoja, ila ukiwasikia wanaongea mbele za watu ni watu wa mimi namwamini sana Mwenyezi Mungu. Kwa mfano juu ya ngoma mpya ambayo imetoka ya Zuchu inaitwa Naringa, mle ndani amemzungumzia sana Mwenyezi Mungu, namna ambavyo anamprotect na namna ambavyo yeye anasema kama unatamani hata kumroga kumfanyaje hautoweza kwa sababu yupo kwanza Mwenyezi Mungu, na anasema before huja kwenda kumroga yeye ama kumchezesha, basi hakikisha umeanza kwanza na Mwenyezi Mungu wa kwake, si ndio? So baadhi ya wadau wanauliza hii huwa ni janja janja, drama drama, ama huwa wanamaanisha kweli hiki ambacho wao huwa wanakiongea? Mimi ninachokifahamu pia nizungumze kidogo before sija kupeleka kwenye historia ambayo sasa hivi tuko nayo hapa. Ni ngumu kidogo kwa wasanii kubase moja kwa moja kwa upande wa Mwenyezi Mungu. Nikujuze hata wewe shabiki, hii ichukue, mpe na jirani yako. Mwambie Chemba amezungumza hivi. Watu wengi sisi vijana hasa, hata huko makanisani unaona mtu anaenda kanisani lakini bado anadili na mambo ya imani za kishirikina. Swala la imani ya kimwenyezi Mungu ni swala la kujitoa sana, ni tofauti na unavyofikiria. Kwanza ni kupe picha tu, just imagine, huyu msanii anayefanya mziki wa Bongo Flava hana imani sana na hiki kitu anachokifanya kama kinampendeza Mwenyezi Mungu. Hivyo basi hata maombi yake huwa hayaamini sana kama ni kweli yanafika pale ambapo yeye anahisi yanatakiwa kufika, kwa sababu kwanza ana wasiwasi na hii kazi anayoifanya. Though anaamini ni halali kwa sababu anatafuta pesa. Si tunaamini kutafuta pesa bana ni kazi yoyote, si ndio? Nikukumbushe tu mwaka juzi hivi au miaka mingapi iliyopita, mzee wetu Mzee Yusuf aliacha mziki wa taarabu, akasema huu ni mziki ambao haumpendezi Mwenyezi Mungu. Ameamua kuachana nao akafanye kazi ya Mungu. Kwa maana hii ni kwamba Mzee Yusufu muda wote japo alikuwa akitaja jina la Mwenyezi Mungu, lakini alikuwa na imani anamkosea. Na ukifuatilia vizuri his Bible, hakuna kitu kizuri ama kitu kibaya kama kujua unachokifanya ni dhambi na ukaendelea kukifanya kwa maana ya kuamini unahitaji eti kutatua matatizo yako. So haramu itabaki kuwa haramu, na tunaambiwa kwenye maisha jipange na uchague upande mmoja. Umeamua kuwa wavuguvugu, basi Mungu huwa hachukui watu wa aina hiyo. Kama unataka kuwa wa Mungu, just back kwa Mungu. Kama unataka kuwa kwa upande wa pili huku kwa mjomba wetu yule, wewe baki kwa mjomba Mapembe. Hivyo ndivyo tulivyojuzwa. Hizi ni story ndefu sana, kama tukiamua kuzielezea hapa tunaweza kukesha, lakini I just like nilikuwa nataka kukuweka sawa kwa nini inakuwa ngumu. And kama mdau alivyozungumza juzi, Zuchu kazungumzwa, mimi naringa na inarindwa na Mwenyezi Mungu na vitu vingi, but mbona kama vihirizi vinakuwa vingi? Na mara mwisho ilikuwa story ya Zuchu kuwa na chale nyingi sana kwenye mwili wake, ambapo watu wakasema da, hoe dada na waganga bana. Kwenye hii video au hii picha inayotrend kuna kiduara kinazungushwa mguuni kwa Zuchu hapo akiwa amevalia kijidude fulani kama kacha hizi nafikiri za Kimasai, lakini wataalamu wamekuwa wakidoubt pia kwamba hii sio urembo kama watu wanavyofikiria. Hii ni irizi ambayo kila show Zuchu ukimwangalia mguuni amekuwa akivalia kama urembo, lakini ndio sehemu ambapo anaifungilia hapo hiyo irizi yake. Da, makubwa ya bana, mengine haya. Tamani tubaki kwenye cycle ya urembo. I wish kama baada ya kuthibitisha hiki kinachozungumzwa na mashabiki, mimi nitakuja kuclear kwamba hii sio urembo, lakini usiipe 100% kwamba haya ni mambo ya kishirikina na mairizi.
Tutakapo confirm mimi nitakuja kukujuzeni hapa hapa Hot Chamber, si ndio bandugu? Mimi na enjoy kuona unaitazama Hot Chamber, lakini unaweza kuzungumza pia na mimi, unahisi ni nini hiki kwenye mguu wa Zuchu? Asante, chao.
Touch of Star.